Na hapa ndani studio tumepata nafasi ya kuwa na ndugu zetu kutokea tunaye hapa kwanza Karen Mpinga ambaye ni mkuu wa kitengo cha maendeleo ya biashara, lakini pia tunaye Festus Simon ambaye ni mtafiti hivi, unaweza ukasema ni financial analyst research, ambaye tuko nao hawa wanatoka Alpha Capital, Broker Investment Advisor, Fund Manager, Portfolio Management Service.
Capital. Yes. Advisors, fund managers, portfolio management.
Ah, ila jamani hawa ila fedha fedha ina majina yake bwana.
Sikia yani majina fulani hivi. Yaani unajua juzi juzi ndio maana nikajua nikasikia neno la fedha afu kuna hela.
Kuna hela, kuna fedha, alafu kuna pesa.
Kuna pesa. Portfolio investment.
Sikiliza hapo broker.
Portfolio investment services.
Wewe umekuwa hata hujui kuna brokers, kuna portfolio. Jamani, karibuni sana jamani, mko salama?
Tunashukuru.
Karibuni sana.
Da, watu wa hela.
Salama kabisa.
Unaona pia yani unajua yani shughuli unayofanya inaendana na mazingira kaka. Hebu tuendelee kujitafakari.
Karen, karibu sana bana.
Nashukuru sana.
Nilikuwa nasoma hapo, umeona majina yenu yana utisho, yana upako, yana mvuto, broker.
Ndiyo. Mm.
Yani nini hiki kwani?
Sisi tunaitwa almaarufu Alpha Capital, lakini jina rasmi kwa wale ambao watakuwa wakiscroll kutoka kwenye application ya DSE ya Hisa Kiganjani, anaweza kutupata pia kama Global Alpha Capital, lakini maarufu kabisa ni Alpha Capital.
Okay.
Ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 2021 na tunafanya kazi kwa ukaribu na chini ya uangalizi wa mamlaka ya soko la hisa na mitaji CMSA pamoja na soko la hisa lenyewe DSE. Ndiyo, tuna products tofauti tofauti kama ambavyo tayari mmezisema, na ninafurahi kuona kwamba you are aware of what we do, who we are. Ndiyo, kwa ufupi ni hivyo.
Bwana, unajua katika elimu mtambuka anasemaga kwenye nchi hii ni elimu ya fedha na haya mambo ya hisa.
Ndiyo.
Hivi mnamaanisha nini mnapozungumza soko la hisa? Labda kule watu wanaenda kuuza, unajua watu wamezoea nyanya eh? Soko la stereo, soko la mabibo,
Yaani sio tu mabibo, mtu asema bwana nenda kwenye soko, yani ni kama vile gulio, yani kwamba
chagua chagua, mrundikano wa vitu, unachagua nyanya
mwenye fedha kubwa ndo anachukua, sijui roka na bidhaa sijui.
lewa. Mnamaanisha nini?
Soko la hisa Kiingereza tuseme labda ni platform, lakini ni sehemu rasmi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukutanisha wawekezaji na watu wa makampuni. Makampuni yanapotaka kuuza hisa zake public kwa jamii inapitia platform hiyo ya soko. Kwa hiyo ni sehemu rasmi ambayo ipo ambapo makampuni yanajiorodhesha yale yaliyo tayari kuwa public, yanaorodhesha kwa kufuata taratibu na kuruhusu wanajamii kuwa sehemu ya hiyo kampuni kwa kununua hisa za kampuni zao kulingana na kiwango alichokipanga. Ehe, lakini pia hapo hapo inaruhusu mfano mimi kuwa mwekezaji tayari, mfano wa kampuni X, ninapotaka kuiuza hiyo hisa yangu, kuuza umiliki, sehemu ya umiliki wa kampuni hiyo kwa hisa nilizonazo, pia inanipa platform ya mimi kuuza. Kwa hiyo ninaiweka pale, kuna namna ambazo na utaratibu upo, kuna application unaweza kupitia broker wako, kama ambavyo sisi ni mawakala wa hilo soko sasa, ambao sisi tunamuunganisha mwekezaji pamoja na soko, mwekezaji pamoja na kile anachokitaka sokoni. Kama ambavyo umesema sokoni kunakuwa kuna bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo sokoni pia kuna makampuni tofauti tofauti yenye gharama tofauti tofauti. Kama ambavyo tunajua ukienda gengeni kwa Mangi, bei yake anayoipanga ni tofauti, lakini muuzaji ana uwezo wa kuweka bei isizidi kiwango ambacho kimewekwa na soko, lakini anaweza kuiuza hisa yake anapotaka kuiuza kwa gharama ya juu, alafu akainunua kwa gharama ya chini. Kwa hiyo tunasema muda mzuri wa mtu kununua ni soko linapokuwa au bei ya hisa ya kampuni fulani inapokuwa chini, ili yeye atengeneze ukwasi kwa kuwekeza baada ya muda fulani. Inapoongezeka thamani, akiiuza kwa thamani ya juu amepata faida. Kwa hiyo ni platform kubwa ambayo pia inazalisha matajiri. Tunasema tuendi sokoni Kufata au kupeleka utajiri, ukwasi kwa lugha ambayo tumeitumia mara kwa mara.
Mm.
Tunasema tunaenda sokoni kuutengeneza. Hiyo najaribu kudili na ile notion ya watu kuamini mimi ili niweze kuingia kwenye uwekezaji wa hisa lazima niwe na mamilioni. Sio ukweli. Kwa hiyo unaweza ukaanza na 10,000,
Okay.
Mm.
ukaanza na shilingi 20,000. Kuna mtu anaingia na mamilioni kulingana na uwezo alionao mtu. Kwa hiyo soko lina accommodate watu wote wa kiwango cha juu na kiwango cha chini, na ina accommodate mpaka watoto, pale ambapo tunasema jamani, tujengee watoto wetu uwezo na uelewa wa uwekezaji. Maana watu wengi tulikuwa tunaelewa sana savings, lakini savings sio sehemu ambayo inaweza kukuzalishia pesa. Nikiweka pesa kwenye kibubu haijizalishi. Nikiweka sokoni, nikinunulia hisa 50, hisa moja kwa shilingi 300, ile hisa moja ikipanda ikawa 450, kila hisa moja imetengeneza shilingi 150 ndani ya muda mfupi tu. Yeah. Kwa hiyo ni platform ambayo ni nzuri, na sisi kama mabroka tuko kwa ajili ya kutoa hiyo elimu. Watu wengi Tanzania tunakosa elimu ya fedha na uwekezaji. Tunatumia zile notion na myths za mitaani. Tucheze tu michezo, tuweke tu kwenye vikoba, lakini kiuhalisia kabisa hela unayowekeza kwenye mchezo au kikoba ukiiweka sokoni inaweza kuzalishia maradufu, kwa sababu soko liko likibadilika badilika.
Mm.
Nitakuja kwako.
Ndio.
Ngoja nikuulize wewe bwana.
Ndio.
Wewe nakushukuru kwa utambulisho wako Karen. Sasa tume fedha. Mind you, hela haiwekwi, inawe
Haiwekwi, yani fedha unayoweka kwenye kibubu ni hasara.
haizalishi. Yani bana, uko salama lakini
Ndio. Mm.
Mimi niko salama kabisa.
analyst wewe, mtafiti wewe bwana, na unatafiti ni nchi hii hii ya Tanzania hii hii ambayo Simba Sports Club kuna mchakato kule unaendelea, bila shaka unajua mtu wa boli wewe, mambo ya hisa, wawekezaji wanakuwa wangapi, si ndio hayo mambo yenyewe hayo?
Ndio, ndio. Yeah. Yes, yes, yes.
Nyinyi ndio mnahusika huko kwambia bwana hisa zao hawa zinauzwa kwa shilingi ngapi, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Bila shaka. Na naomba kujua, alikuwa anagusia gusia hapa hivi, baada ya utafiti wenu mmegundua nini kwa Watanzania
Okay.
kwenye haya mambo ya hisa na uwekezaji? Mmegundua nini?
Swali zuri sana. Baada ya utafiti na kuangalia masoko yetu, appetite ikoje, moja kati ya kitu ambacho tunakigundua ni elimu. Elimu ya masuala ya fedha iko chini kwa hapa Tanzania, iko chini sana. Na juhudi za serikali, kwanza tunamshukuru Benki Kuu kuanzisha Certified Financial Educator, walau imechangia kwa kiwango chake kuleta hii elimu ya fedha. Lakini sisi kama Alpha Capital mara zote huwa tunatoa elimu hii tena kwa bure kabisa pasipo malipo yoyote. Na nikukumbushe, elimu ya fedha mara nyingi inatolewa kwa gharama kubwa. Mimi nimesoma elimu ya fedha tangu nikiwa huko shule. Chuo kikuu nimesoma elimu ya fedha. Ukijumlisha umesoma chuo kikuu ukaja baadaye ukasoma vitu vingine, gharama unayotumia kupata ile elimu ya fedha ni gharama kubwa. Na sisi wote ni mashahidi, ukiangalia mtandaoni, ukiangalia wapi, watu wanatoa elimu ya fedha lakini wanachaji some price, wanachaji hela, Lakini Alpha Capital, kwa sababu sisi tuko kwenye biashara hii ambayo tunahitaji kwanza tuwafundishe wale watu waweze kuelewa, na mwisho wa siku waje kuingia. Lazima kuongeza thamani ya biashara yetu, lazima tunalazimika kutoa elimu hiyo kwanza ili watu waweze kuelewa, alafu mwisho wa siku waje kuwa wawekezaji wazuri. Na ndio maana tuna timu nzuri ya wachambuzi wazuri, na kila sehemu tuna segment tofauti tofauti ambazo zipo Alpha Capital. Kama ulivyosema mwanzoni wewe mwenyewe, tunafanya fund management, tunafanya portfolio management, lakini tunafanya advisory. Sasa kwenye hiyo advisory ndo tunakushauri kwa sababu ukija wewe kwa mfano unataka kuwekeza, sisi hatuwezi kukwambia tuwekeza sehemu fulani. Hapana, hatuwezi kukwambia kitu kama hiko. Tutakwambia malengo yako ni yapi. Tukishafahamu malengo yako, ndipo sisi tutakushauri bwana, kutokana na malengo yako na sisi kwa utaalamu wetu tuliokuwa nao sokoni, tukiweka strategy hizi unaweza kufika hapa. Na kile nachokushauri wewe au nachomshauri Karen kinakuwa ni tofauti. Siwezi kumpa watu wawili ushauri mmoja, kwa sababu kila mtu ana riski yake ya kipekee yake, na kila mtu ana kipato chake, kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo uwekezaji unaendana na malengo. Kwa hiyo ukiyachukua hayo yote Unakuta level kubwa ya Watanzania ni elimu ya fedha ilichelewa, na hatuwezi kulaumu kwa sababu maendeleo ni hatua. Hatuwezi kulaumu kwamba kwa nini hii ilichelewa, kwa sababu wazee wetu zamani hawakuwa na hii elimu ya fedha. Watu wamesoma benki, watu wamesoma uinjinia, lakini hana elimu ya fedha. Leo kuna kampuni za watu wengi zina struggle kwa sababu tu ya ile elimu ya fedha. Ndio ameanzisha kampuni imekuwa vizuri, lakini kuna struggle anaipata kupata mtaji kwa sababu hajui, anajua ile traditional namna ya kupata hela ni ile ya kawaida ambayo tumezoea ni kwenda benki kuchukua mkopo, lakini hajui kwamba kuna sehemu naweza nikaenda kwenye capital market nikapata washauri wazuri kama Alpha Capital wakanishauri na nikapata mtaji ambao sio wa gharama kubwa, tofauti na mtaji ambao nikienda kutafuta benki ambao utahitaji nitoe gharama kubwa kulipa ile riba ambayo benki itakuwa inanichaji. Yes.
Sasa hapa.